Habari? Naam. Unajua nilipofika hapa sikutambua.
Eh,
Sijawahi kukuona huko nyuma.
leo umekuja.
Sijawahi kukutambua. Haya. Na kwanza hiyo nyumba shilingi ngapi?
Hiyo nyumba mpaka milioni 300 inaondoka, si ndio jamani?
Iko
Iko Goba.
Iko gani?
Goba ni Goba Kunguru ile? Goba gani? Karibu na nini yani? Yaani sio lazima ujue
Na hii ukipita kanisa la Roma, shuka down pale, panda hapa juu unaingia kushoto.
Yeah. Ah, ni kabla ya njia nne.
Ufiki kule,
kabla njiani.
Oh, ni iko modern modern.
hata Goba mwisho.
Nzuri sana.
Picha zake na.
Picha.
Ah. Basi mwaka 2019, si ndio? Nilikuwa nafanya kazi na kampuni moja hivi inaitwa iNet, sio? Innovation Software and Network nini sio? Moja ya bidhaa yao kubwa kabisa inaitwa ShuleSoft. Umeshawahi kusikia ShuleSoft? ShuleSoft. Ukifika pale Shamu pale, ukiangalia hapa Shamu pembeni utakuta kimeandikwa ShuleSoft Africa. Ina rangi kama ya kijani hivi na kijani zote ni kijani. Sasa ShuleSoft ni nini? ShuleSoft ni mfumo kama huu hapa, lakini wenyewe kwa ajili ya shule, matokeo, sijui ripoti kwa wazazi, message nini, ada, payment zile ukifanya tu benki ina reflect kwenye mfumo. Kwa hiyo lakini pale inakuwa rahisi kwake kwa watu kama nyinyi. Ilikuwa system moja nzuri sana, nzuri sana. Wale jamaa walikuwa wamemaliza zao tu na nini UDSM pale, wakatengeneza group zile, wakaanzisha hiyo kampuni pamoja na system ile ya Umbrella, sio ile Umbrella ilitengenezwa pale na nilikuwepo. Sasa kwa nini nawaambia hivi? Kwa sababu wakati tunaanza pale, kwa sababu mmoja wa founder pale alikuwa ni kama kaka, anaitwa Mr. Ephraim. Kwa akaniambia dogo njoo. Nikaenda. Nilikuwa nimetoka kumaliza diploma. Tukakaa pale tukawa tunaanza kuitengeneza ile system. Sasa unapotengeneza ile system, unapoenda kwa client yule, unajua kuna client wanakuwa na tabia behavior tofauti tofauti. Wanasema bias behavior. Ndio hivyo. Unaenda kwa mtu kwa buyer mwingine anakuelewa lakini ana hela ya kulipa. Mwingine ana hela ya kulipa lakini tu anajifanya hakuelewi. Alafu na mtu mwingine yupo karibu na decision maker, anajua decision maker atafanya maamuzi lakini yeye tu hapendi hiyo system. Kwa sababu kuna namna fulani system ya zamani inamfaa sana, inampitishia mambo fulani ya msingi. Kwa hiyo tulikutana na wateja wa aina tofauti tofauti. Na kuna sehemu nyingine inabidi mkifika mteja akikubali tu msimuache. Anakwambia mimi data zangu sijui ziko kwenye PDF, sijui mtafanyeje, hazipo kwenye Excel. Ndio hivyo, kwa sababu ile system ilikuwa inachukua data in terms of Excel. Kwa hiyo inabidi mkae pale na kompyuta usiku mzima mnachukua zile data ziwe kwenye system, alafu zianze kufanya kutumika instantly. Sasa unashangaa mmepenya hapo, anakuja sasa mtu mwingine sasa ambaye inabidi atumie system, anajifanya tu hataki kuelewa. Umeona? Yaani anasema mimi hii system inanichosha kwanza. Kwanza zamani ilikuwa tu rahisi, nachukua karatasi hapa naandika andika tu imeenda. Sasa mpaka niwashe. Kwanza hii network, kwanza hii system imekaa vibaya. Button ya kusave sioni. Mkuu si hapa. Si hapa button. Ah, nilikuwa sijaiona. Alafu mbona huku nikifanya hivi saa nyingine inakata. Umeona? Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nimesema hayo yote? Kwa sababu ya mabadiliko, sio? Mabadiliko huwa yanatutishia wote. Sawa, kikija kitu kipya kwenye maisha yako, kuna namna fulani kinakutikisa, si ndio hivyo? And it takes time, inachukua muda fulani wewe kuja kukubali kwamba hii change kweli ilikuwa ina advantage kwangu. Alafu hicho kitu ni sio kitu cha kibaya, ni natural kwa kila binadamu. Kila binadamu anaogopa mabadiliko. Hata nikikwambia leo nakuhamisha unapokaa na kupeleka labda sema Mbezi Luis, hata kama hujapaona unapotaka kukupeleka, kuna namna fulani unasema kwa nini unanihamisha? Ndio hivyo, kwa sababu kuna ile changes kwenda kuadapt kule, kichwa Behavior, habit inabidi zibadilike, na kichwa kile kinakuwa, yani ile akili yako inakwambia bwana, tunaenda kutumia nguvu nyingi wakati tunaweza kusave hii energy kufanya mambo mengine. Lakini sasa kama kuna changes, kwa mfano kama hizi system za mfumo wa sasa hivi, sio kila kitu sasa hivi ni kinaelekea kwenye upande huu. Farmers wanatumia system, si ndio? Shule zinatumia system, hospitali zinatumia system. Ukienda sasa hivi hata maloya hawa siku hizi mihuri tena ile inaanza kuwa kama inapoteza nini nguvu, ile mihuri ya kubeba physical, kwa sababu kuna doki inabidi zisainiwe wapi? Online, au zipigwe muhuri online. Kwa hiyo unahitaji kuwa na online stamp, umeona, na yenyewe tayari ni mfumo. TIN number mfumo, umeona. Kwa hiyo wakati nimekaa hapa nilikuwa naangalia system inavyofanya hivi inabadilika badilika, nikagundua kwamba ndio mkuu hapa amesema ni beta beta beta, maana yake ipo bado kwenye development, na kitu hakiwezi kama kipo kwenye development hakiwezi kufikia maturity kama hutakisaidia kidevelop. Umeona, yani kitu hakiwezi kukua kama utakisaidia kifanyaje kikue. Kwa hiyo kuna namna fanya hii, inaona hii system inaweza kaja ikawa ndo hallmark, wazungu wanasema hallmark, yani kitu ambacho kinawatambulisha vizuri Steam Generation. Na I understand kwamba pain changes ni painful and changes zinaumiza always, lakini kuna namna ukijua kwamba maisha yenyewe tu yalivyo ni changes, yani ni kama stream of water, yani mteremko wa nini wa maji, yani maisha yanabadilika all the time. Siku nilisema hapa kwamba hata tulipokaa hapa kuna seli zinazaliwa na kufa. Hapa tulipokaa kuna vitu vina expire. Hapa tulipokaa kuna vitu vinakuwa design. Kwa sijajua kama ni position yangu kusema hivyo, lakini na wa encourage na hapa moyo muendelee kuitumia, yani muendelee kuifanya kitu, iendelee kufanyaje, kukua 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 kukua. Sasa hivi sio compare na Shule Soft kwa sababu ni system mbili tofauti. Sasa hivi Shule Soft inauza hadi vitu kwenye system. Kwa hiyo I think hiyo system ina future. Umeona?
Labda nichipeni sababu hapo. Juzi nilitumiwa email tumekuwa shortlisted kwenye hizi awards zinaitwa Top 100 Executive. Na hizo awards kipindi zinakuwa ni wawe na connection kidogo na jamaa, so nimejaribu kupresent hii system. Kwa kuna awards ambao based kwenye kipengele cha technology and innovation products. Niliweza kidogo kuelezea kuhusiana na hichi kitu, jamaa wakawa wametumia juzi email kuhusu
Umekuwa shortlisted. Sasa mbona ampiga makofi?
Kama Mungu kama kufanya interview, mambo yanaweza kuwa mazuri.
Mambo yalikuwa mazuri eh. Hamsina, tusi discourage hata kama inakupatia ugumu fulani kwenye kuitumia, ni vizuri ukaomba msaada. Hapo ndio kwamba ni rahisi, si ndio hivyo? Kama kipindi kile zinakuja simu za touch screen, si tuliambia zinanyonya damu, si ndio hivyo? Freemason wale ukigusa tu hapo na information zako kule wanakukata shingo. Lakini sasa hivi ukiwa huna simu ile unajisikiaje? Unajisikia vibaya, unasema ah, sasa nitajuaje haya mambo yote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata changes zipo, na ndio kitu ambacho tutajaribu kukigusia leo kidogo, ndio hivyo, kwa sababu leo ni Monday, tunahitaji nguvu ya kuendelea Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, ndio hivyo. Kwa hiyo leo tutakuwa tunapeana tu courage how to tackle this week. Umeona? Leo mimi nitaongelea kitu kidogo kinaitwa habit. Sawa? Habit. Habit ni nini? Ni tabia. Umeona? Yaani ukisha kuna tofauti kati ya habit na behavior kwenye maneno ya Kiingereza. Umeona? Habit zinatengeneza behavior. Umeona? Habit ni vile vitendo ambavyo umefanya fanya sana kiasi kwamba baadaye tu vinakuwa automatic, huhitaji hata kufikiria. Kwa mfano, I tell you, kutembea, si ndio? Ufikiri kuhusu kutembea, sio? Unaamka tu una move. Lakini kwa mtoto mdogo inabidi ajifunze mdogo mdogo ndo aje afanye azoee. Kula chakula, katika vitu ambavyo vipo yani vya kushangaza kuhusu mwili wa binadamu, Ni kumeza chakula. Ingawa unachukulia poa. Kumeza chakula nikikusimulia sehemu ngapi za brain zinahusika na kuswallow, utasema ya kweli somewhere kuna mtu anaitwa Mungu. Umeona? Ehe, yani kwa sababu kwenye ile channel ya chakula, na pale pale kwenye ile channel ya chakula kuna dudu la nini? Channel la nini? Ya hewa. Yani kuna kitu fulani kinaitwa epiglottis. Inafunguka na kufunga. Yaani very quick. Haraka sana kiasi kwamba kuna namna fulani ukicheza kidogo chakula kikaingia huko kwenye system ya hewa, huyo mtu anakata moto. Kwa sababu kikiingia hata kile kipunje kidogo, kwa unaona unapopata tabu kukohoa mpaka kitoke. Kwa hiyo pale mtu anahitaji kula, at the same time mtu anabidi apumue. Umeona? Kwa mechanism yake pale iko very complicated, na ndio maana mtoto pamoja na kwamba hawezi kumeng'enya kile chakula tumboni akiwa mdogo, mtoto chini ya miezi 6 haruhusiwi kulishwa solid, si ndio? Au asali, kwa sababu unaweza ukamkata. Ni kwa sababu pia ile segment ya kumeza chakula. Sasa binadamu sisi ni viumbe wa tabia. Kwa sababu gani? Assume kwamba kila kitu ambacho inabidi ukifanye kwa siku inabidi ukifikirie. Ingekuwaje? Ingekuwa ngumu, si ndio? Ingekuwa ngumu sana yani. Kama unataka kuongea uanze kufikiria jinsi ya kuongea. Hii temperature unayo feel hapa kwenye AC uanze kufikiria kui process. Ndio hivyo? Kutembea na kwenye uanze kama ni kompyuta unaiwasha sasa ianze kutembea. Kufikiria sijui na masuala ya digestion. Ndio hivyo? Na yenyewe tu uanze kufikiria. Lakini sasa bongo wetu sasa ukaja na mechanism nzuri sana ya kufanyeje? Ya kufanya automation kama sisi. Ndio hivyo? Ehe, kuna vitu vingine tu ukishavifanya mara nyingi mwili wako unajua, okay, this is how it is done. Umeona? Kwa hiyo endelea na mambo mengine kusudi kusave nini? Muda na resources za mwili kama vile hiyo chakula. Ndio hivyo? Sasa pamoja na kwamba hichi kitu ni faida, pia ni hasara at the same time. Kwa sababu saa nyingine vile vitu ambavyo vimekuwa automatic sasa hivi tena tuvihitaji vile automatic, tunahitaji kuvibadilisha. Ndio hivyo. Kwa mfano labda tuongelee masuala ya addiction. Ndio hivyo, mtu yupo ana mzio. Hivi addiction ni kwa sababu mzio. Mzio ni allergy. Uraibu. Una uraibu wa kufanya kitu fulani. Labda la tusichukulie hizi chakula nini, tuseme uraibu wa nini? Let's say una uraibu wa kutokutumia system. Ndio hivyo? Ehe, kwa sababu gani? That is the life that you are used to. Hayo ndio maisha uliozoea. Na hilo sio tatizo. Umeona? Sio ugomvi, sio tatizo. Ndio ulivyozoea. Sasa saa nyingine ukiambiwa ubadilishe maamuzi kutoka huku kwenda kule, tena nianze kujifunza upya. Yaani nianze ku automate hichi kitu upya tena kwenye kichwa changu. Hizo resources sina. Na saa nyingine sio kwamba mtu hataki, yani like hataki ile personal, hapana. Ni system sasa kwenye mfumo mzima wa maisha yake. Umeona? Chini kule ambapo amehifadhi zile automation magoma. Umeona? Hatuna hizo nguvu za kubadilika sasa hivi. Na saa nyingine watu wengine wanachukua inaenda mbali. Kwa mfano mimi mwenyewe imenikuta. Ukiniambia nibadilishe kitu fulani, kwa mfano hata nyumbani nakumbuka nyumbani sio? Mkubwa akiniambia kuanzia leo nataka kusema narudi kuanzia ikifika chagua kitu kimoja. Giza au wewe kianze kuingia huko ndani. Umeona? Hamwezi mkaingia pamoja. Lazima nitagoma kwa sababu nitahisi kama that is personal. You are unani attack image yangu mimi kuniambia nibadilike. Umeona? Lakini kumbe sometimes ninachotaka kukifanya sio kwamba nakuattack wewe personal. Hapana. Ndio hivyo? Nataka tuingie kwenye utaratibu mpya ambao kama binadamu sio wanyama, tunaishi kwenye nini? Kwenye utaratibu. Without rules we are animals. Sawa? Bila sheria au utaratibu sisi na ng'ombe hatuna utofauti huo. Umeona? Sasa nachokisema kwa nini nasema hayo? Kwa sababu nataka kuintroduce methodology ya kubadilisha habit.
Sio habit tu ya system, hata nyingine huko, nyingine nyingi ambazo zinakushinda kufanyaje, kuzichange, ndivyo. Na tumesha discuss earlier kwamba kitu ambacho tunakiogopa mojawapo binadamu ni nini? Ni changes. Na saa nyingine unakuta kutoka within your heart, ndani ya moyo wako unasema hivi, haki ya Mungu, inabidi nifanyeje? Nibadilike. By December niwe nimebadilika. Hii tabia na hii na hii inabidi niwe nimesha quit. Lakini believe me, katika mara 100 ulizojiambia utabadilika, ulibadilika mara moja au mara sifuri? Ndio? Mara moja, ingawa ile yani nafsi yako, yani wakikwambia mbele za Mungu nataka kubadilika, unataka kubadilika, sasa wallahi mimi nataka kubadilika lakini siwezi. Si ndio hivyo? Ehe, naona siwezi. How? Why? Umeona? Kwa hiyo tunaanzia hapa. Kisaikolojia, matendo ya binadamu yanakuwa yana, kwa Kiswahili motivation ni motisha, yana motisha mbili tu. Matendo yetu yote ukiangalia vizuri yana motisha hizi mbili, pain au pleasure. Umeona? Yani maumivu au raha. Yani angalia matendo yako yote yamebase hapo, yani utajikuta kwamba unaelekea kwenye goal fulani kwa sababu kichwa chako tayari kimeshakwambia bwana, kwenye upande huu ukienda zawadi yako ni hii. Kwa ni nini ni kitaalamu wanaita reward system. Mimi nikitoka hapa naenda kufuata maji pale ninywe, kichwa changu kishaniambia kwamba ukienda kunywa yale maji kiu inakata. Pleasure. Ndio maana nasema hivi, ukiwa mtoto unaambia wewe acha hicho nitakubamiza. Umeona? Ehe. Au fanya hivi, nenda kanichukulie kile kitu pale pale ndani, mwanangu, mtoto wangu mzuri. Si ndio hivyo? Umeona ni reward system. It's always pain or pleasure. Hata ile drive ya kwenda kusema mimi kisasa nataka nikapate moja ya baridi, si ndio hivyo? Najua mwanangu nikifika pale nikipiga moja ya baridi kuna namna fulani kichwa changu kitakaa, si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa katika moja ya njia ya kubadilisha tabia tunaangalia mtiririko kwamba mtu mpaka anatoka anaenda kufanya kitu fulani, maanake kuna mtiririko fulani wa matukio unafanyaje, unaenda. Kwanza unakuwa tayari una motivation, unatoka sasa, okay, inabidi niende, alafu kuna ile motisha, si ndio hivyo? Kwa one of the things unaweza kukibadilisha ni nini? Motisha ya mbele, motisha ya mbele yako, kuelewa kwamba okay fine, hivi kwa nini mfano wa system nikitumia sana itakuwa very personal. Ngoja nitafute mfano mwingine. Haya, mimi nilikuwa nataka kufanya kupungua uzito, ndio hivyo? Ehe, kufanya mazoezi ni siku ya kwanza ni rahisi, umeona, lakini siku zinazoendelea kufanya kule mbele, yani mpaka mtu kaamke tena ukajog ni mtihani. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona kule mbele reward ya kwanza, reward kwamba utapungua, lakini at this point kuna pain hapo, you have to go through nini? Through pain. Umeona? Kwa hiyo tunabadilisha nini? Tunabadilisha nini?
Tunabadilisha
Reward, si ndio hivyo? Ehe, reward. Natafuta mfano mzuri ambao mtanielewa mpaka sababu naona so far bado sija make point yangu very clear, ndio hivyo? Haya, mimi mtoto inabidi nirudi kwenye system hapo, natafuta nyingine siwezi. Umeona? Ehe. Kwa nini situmii system? Kwa nini situmii system? Kwa nini situmii system? That's the best question, si ndio? Hivi kwa nini mimi situmii system? Kwa mfano, unatumia system all the time. Kwa nini unatumia system?
Kwa sababu natakiwa kufanya,
Kwa sababu unatakiwa kufanya hivyo. It's not a bad reason. Watazami, kwa nini hautumii system?
Kwa sababu hatukuwa mazoea ya kutumia system.
Hatuna mazoea.
Kwa hiyo tunakuwa ni kuadapt. Mara nyingi sasa hivi natamani hiyo katika system yako, tumia system hiyo system.
Aha, okay. Aha, okay. Sasa basi nani, one of the answers nilikuwa naitafuta ni amesema Tafadhali. Ukichunguza vizuri mambo mengi mema ambayo unayafanya sasa hivi, hata wakati wa unaanza ilikuwa ni magumu, si ndio hivyo? Ehe, yani ilikuwa ni magumu, lakini sasa habit, when a habit, ile tabia habit nimesema ikirudiwa mara nyingi mara nyingi, sio brain waga ile akili inabadilisha reward ya mbele, kwa sababu yani yenyewe automatically itakwambia kwamba okay, unakumbuka tunatumia makaratasi karatasi, unatuma tuma message, unatuma tuma message, ulikuwa unapata hasara hizi, lakini sasa kwa kutumia system sasa hivi unapata faida hizi huku, umeona? Ehe, most of the time advantage ya kitu, faida ya kitu inakuja pale ambapo imeshakuwa nini? Automated. Sawa, imeshakuwa automatic. Sawa. Nachukia kusema hivi, lakini sasa kwenye swala zima la habit formation na behavior formation itabidi nirudie siku nyingine. Sawa? Nimegundua kwamba nahitaji details nyingi zaidi kuifanya iweze kureflect mazingira yetu. Sasa nikafanya vitu vikawa personal. Sawa? Mpaka hapo na leo na encourage sana tufanye nini? Discussion. Na tuta move kwenye hiyo topic ya habit changes. Sawa? Kabla sija introduce minor, kuna kitopic fulani minor, sio kitopic actually, kitu fulani minor ambacho tutakiongea kabla hatuja close discussion. Kwa hiyo wataalamu, uwanja ni wenu. Yeah, uwanja ni wako. Ndio nimekupa uwanja wa ku contribute. Yeah, discuss.
Mwambia leo ndugu yangu azungumzie masuala ya system kabisa.
Kiongozi wa upili ulikaa
Yeah. Hapana, wakati nime
Wala sijadhani kama ni wewe umemwambia.
Okay.
Hauna namna hiyo.
Jinsi ya kuhakikisha kwamba sijamwambia. Mzee, unakumbuka nilikuwa naandika nini kwenye notebook yangu? Nimeandika kitu chochote kuhusu sisi? Hapana. Nimekuja yaani nimekumbuka kwa sababu asubuhi nimetoka kuonana na FM. Sawa. Aha. Asubuhi nimetoka kuonana na FM, alafu nimeingia hapa, kitu cha kwanza nikaona system. Ndio hivyo? Ndio kitu ambacho kikanifanya wewe ni link ya mambo. Kwa hiyo so far, kwa sababu mwenyekiti amesema nina dakika 5. Naona macho yake yananifokea kweli kweli. Dakika 5. Kwa hiyo na kwa sababu tuna Jumatano hamna session, Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa tutapush kwenye nini? Habit. Unaona? Habit. Kwa sababu maisha yako mengi, kubadilisha maisha yako mchawi yuko hapo. Ndio maana nikaona ni brush brush juu juu nije na mimi nikiwa sina wenge ya weekend. Yaani hapa nina wenge. Kidogo weekend hii nilikuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo kama hamna swali wala nyongeza, watu wa auction hii haikuwa personal, eh?
Mimi nilikuwa nataka kurejesha kwa Doroma. Kwani Doroma akisema uongelee kitu fulani ambacho kwa manufaa ya wote kuna ubaya?
Hakuna ubaya.
Kwa nini nikasema vile?
Hamna, mimi nilikuwa natania jamani. Maana niliona
Watu wako cool sana. Kwa akasema kidogo nitafute kitu ambacho kuchangamsha.
Hata kama kuna mtu mwingine na kitu kingine cha kuongea. Kuna mtu mmoja alishawahi kuniuliza swali ambalo tu nimalizie hapa haraka haraka. Ilikuwa very important. Aliuliza kuhusu artificial intelligence. Na anajua artificial intelligence?
kibandia.
Akili bandia. Okay. Basi mimi project yangu ya mwisho kwenye bachelor nilifanya ya artificial intelligence. Haya. Kwa ajili ya nini? Kutambua kifafa kwa kutumia artificial intelligence. Kwa ni niseme kidogo haraka haraka. Artificial intelligence ni kama vile intelligence ya akili, wa akili, si ndio? Intelligence. Kwa artificial intelligence, akili bandia. Maana tunaichukua hii kompyuta, Tunaipa akili bandia ili iweze kufanya maamuzi kama wewe unavyofanya decision, iweze kufanya analysis, iweze kufanya nini, identification ya images kwa kutumia nini? Kwa kutumia nini? Computer. Sasa kwa wale watu ambao wamesha kusikia artificial intelligence, pia wamesha kusikia neno moja linaitwa machine learning. Ndio hivyo? Ehe. Machine learning maana yake machine inayojifunza. Machine inayojifunza, si ndio hivyo? Yeah, ni muhimu sana mjue. Ndio maana nimeona nifanyeje nikiongelea, ni muhimu sana mjue kwa sababu hii dunia yote inaenda huko huko kwenye artificial nini intelligence. Ndio maana unaongea unashangaa watu wanakuambia kuna kazi watu watakuwa replaced. Mkusha kutumia ChatGPT?
Chati.
GPT. Hujai? So usha kutumia nani, I mean, sasa kutumia ChatGPT? Eh. Nakupiga shule leo. Ni muhimu sana ujue. Sasa ukiona ile ChatGPT fine, ni kwamba ile kitu bana ina akili kama wewe kwa kiasi kikubwa. Kiasi kwamba unaweza kufika hapa ukachukua title ya kitu. Ukaambia bana leo nina presentation kuhusu kitu hiki. Nitengenezee PowerPoint. Ikakutengenezea shwa. Au nataka kuandika abstract au report. Au kuna mtu fulani Sakaya ameandika maneno hayo. Umeona ya maneno ya Sakaya? Ehe. Sasa ifanye hivi, yafanye kama niliandika mimi. Inaandika in a very different way. Maneno yale yale. Umeona? Na sasa hivi ipo kwenye development phase. Bado inafanyaje? Ipo kwenye na yenyewe ipo kwenye nini? Kwenye beta. Na wenyewe at least hawana watu kama sisi ambao kidogo tunakuwa ngumu kubadilika. Wenyewe wanatumia data zile ambazo tunawapa wao. Ehe, kama umeandika andika unasema hapo umekosea, na yenyewe ina learn. Kwa hiyo
Nimekumbuka nimeshaitumia kidogo.
kwa hiyo kwenye zile nini, kwa sababu hii ni learning development, ndio hivyo? Ehe, kwenye zile personal development ambazo tunapitia kila siku, msisahau kufuatia fuatia mambo ya artificial intelligence na machine learning, itakuwa ina advantage somewhere. Basi that's all for today.
Jamani, ningependa ningeomba tuweze kumpashia mwalimu kwa hiki kitu ambacho tumepatia siku ya leo. Pasha, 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 chuma, chuma, chuma.